Mon assureur Jésus, il m'aimait beaucoup. Oh. Oui, il s'occupe de tout ce qui intéresse ma vie. Pendant les moments compliqués, de détresse intenses, oh, il ne me quitte.
Hiyo neno nimesema sitafanya tena mambo makubwa nje, lakini nitaanza fanya hayo wapi? Ndani ya nyumba ya baba yangu. Kwa hiyo ukiwa na matatizo yote usiwe nayafungia nyumbani. Unaona na kuona yale Mungu iko nayafanya. Lazima muwe mnahakikisha yale Mungu iko nayafanya yako atafanya kila leo. Haleluya. Mpe tena Yesu makofi. Ni tatizo gani ulikuwa nalo? Ni masumbufu gani ulikuwa nayo? Alafu baada ya maombezi nini imekutokea? Mpe microphone.
Mimi nilikuwa na problème ya figo.
Aseme, hebu sogea hapa mbele.
Nilikuwa problème ya figo.
Aseme alikuwa na tatizo gani?
Figo.
Hebu nipe sauti. Alikuwa na tatizo gani? Figo. Figo ilikuwa inafanya nini? Figo sasa rate. Ndio rate. Aha. Ilikuwa inafanya nini?
Ilikuwa inaniumaka kila siku. Lakini nikawaza tu, nikasikia na vya kunikwaza tu, kwa kuwaza sana, figo ilikuwa inaniumaka.
Yaani napo ulikuja siku ilikuwa inakuuma.
Ndio.
Ilikuwa inakuuma.
Ndio.
Alafu
Sasa ulikuwa omba, maki ilikuwa inaluma na iko sasa iko naisha. Metisa hii hakuna kitu.
tunaamini. Hebu pona sasa. Baba pona. Patia Yesu makofi ya juu. Mpa Yesu makofi. Kijana wangu, na uwe mzima lote. Isi kutoke tena siku nyingine. Kwa jina la Yesu. Si unaona Yesu ni mzuri eh? Hebu nenda zako. Sijui na wewe ni tatizo gani ulikuwa nalo alafu nini imekutokea?
Kiuno ilikuwa inaniuma.
Aseme na
Kiuno ilikuwa inaniuma sana.
kiuno ilikuwa imekuuma sana. Nani anajua kama kiuno ilikuwa inakuuma? Mume wako yuko wapi? Hakuna. Hakuna mtu aliyemwambia kama kiuno ilikuwa inakuuma. Imefanya muda gani hiyo kiuno?
Maana ni karibu juma moja hivi.
Wiki nzima
Niko ashindwa hata kusimama sasa mimi naikaa.
uko na shida kusimama, sasa unakaa. Lakini saa hii baada ya maombi
Hivi mimi nasikia kwanza, mimi nasikia umu.
sasa jaribu kukunjama, inuka tuone, tuhakikishe hiyo. Wende, inuka. Hebu wende, inuka. Hebu wende. Mkutano, patia Yesu makofi. Mpatie Yesu makofi. Nini? Ulikutaje alafu ni nini?
Mimi nilikiana nilikuwa sikia estomac ilikuwa inaniuma pamoja na kiuno.
Stomach pamoja na kiuno.
Na kiuno.
Imefanya muda gani hiyo?
Imefaa deza.
Msikio. Imefanya 2 ans 2 semaines. 2 ans ndio miezi miwili. Eti miaka mbili ambao stomach inakutatiza na kiuno nayo ni viuno. Alafu saa hii unataka kushuhudia namna gani?
Sasa na estomac sisikie na estomac nasikia.
Aseme stomach sisikie eti na Mungu. Aha, endelea. Hebu endelea. Nenda ushike hata udongo. Patia Yesu makofi mkutano. Uwe mzima wote. Hiyo hewa ipotelee mbali kwa jina la Yesu. Nenda furahia.
Mimi nishakaa presque un mois, nilikuwa sikia migulu,
Ema ndio siku moja. Ema ndio juma moja. Ema ndio nini? Ndio mwezi eh? Yaani siku 30 eh? Ulikuwa unasikia?
nilikuwa sikia migulu iko naniwaka moto sana kuanzia uno mpaka kufika huku chini.
Aha.
Wakaniambia kase ni tifoide shakuwa ya mingi mulungu ile nanifaa vile. Nikakuwa obligé kwenda kwa hospitali, wakakuwa nanitia serumu asubuhi magharibi, lakini kamaliza cure hakuna changement.
Hakuna mabadiliko.
Nasikia tu nikilala nasikia migulu saa vile nalobana make niko atetemeko na waka moto sana.
Yesu mzuri sana.
Nikafaa semblant, nikasema itaisha tu. Meso anasema tupite mbele, nikasema Mungu na mimi maraba uniponye juu mimi nateseka.
Kabisa.
So ilianza omba, nikasikia saa vile jasho inatoka mumigulu.
Mpe Yesu makofi. Hiyo miguu ambayo ilikuwa na baridi kama mtu anaweza
Hapa niko bien.
Eti
Nilikuwa siwezi fanya hivi.
asimusikie.
Na hapo sasa natembea nasikia sasa vile umu hivi mnaregea make nasikia nikale tu kwenye niko nisitoke. Mesa nasikia
Haukuwa unaweza kukunja miguu.
nilikuwa siwezi.
Sasa twende tukunje pamoja. Tufanye hiyo watoto wanafanya kwa masomo. Hiyo ndio wanataka nini? Wanataka nini walimu na wanafunzi? Ile ya shuka panda. Sasa tufanye shuka panda. Hebu twende mama shuka. Hebu baki hapo. Tubaki hapo kwa degree hapo. Hebu nyosha mikono. Brother na in. Sasa simama. Ele. Patia Yesu makofi. Patia Yesu makofi. Baada ya maombi, nini what happened for you?
Jana mchana nilikuwa mzima, naingia kunyumba nalala, niko bien.
Aha.
Nitaka kufika 0 nasikia nastuka, moyo unanitwanga sana,
Saa 6 za usiku. Chofa pembeni huko baba, wamuone vizuri. Chofa huko wamuone. Nasema nenda huko mbuyi. Ni wewe ndio umepona.
moyo kanitwanga sana na pumuzi kanifunga sana, na pumuzi kanifunga 0 na minute.
Moyo ikakubana sana. Saa gani hiyo? Saa 6 ya usiku. Aha.
Nitaka kulamusha mtoto wangu, nikasikia basi kuna bwana yake kushamba. Nikaka na nimero ya papa, sikuwa na unité, sikuwa na unité.
Usimwamshake kama kuna baba yake mama.
Ndio nikalamuka naenda kudushe, najimwagia mai,
Yesu ni mzuri. Abe wangene mama.
kisha mimi nasema hata papa niombea mafuta, ndio mimi napewa mafuta yake. Ndio mimi nasema we mgonjwa, magonjwa yenyewe unainuka na 0 heure 8 minutes. Mimi napakana hii mafuta kwa nguvu ya Pastor Ovacia.
Kwa nguvu za Mungu, si ya pastor Ovacia, kwa nguvu za
Za Mungu. Ile hewa yote ya magonjwa kunishitula usiku na mimi nilikuwa mzima. Nikapuliza mara tatu, sinapuliza kisi nabii alipuliza. Hewa yote ya magonjwa, ya hewa ya mauti ya kunishtula usiku ishindwe katika jina la Yesu. Nikaisambaza, nikaikatakata. Nikakia kupata insomnia, ndio kupata usingizi na 4 du matin. Ndio napumzika. Ana hivi niko natoka kunyumba napanda moto, tunakwenda mtoto, niko na tutapanda moto, babangu alikuwa anamtafutia. Anatubeba, niko napanda tu hapa. Pumziko na nibana.
Umeona hiyo? Jinsi unajibana.
Iko na nibana na tafika kukanisa unamna gani?
Aha.
Sana ingia nafika pale, tunaanza maombi, papa anasema mkamate kila mtu mwenyewe iko inaluma. Nikatia kukichwa, kisha natia mkono hapa.
Hallelujah.
Nasikia sasa vile kamshale kananifanya chui.